Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 9 msimu wa pili, simulizi mpango wa siri. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 8 msimu wa pili ni pale ambapo Matayo Murumbi alikuwa amefanikiwa kuingia Ikulu na kumwelezea rais kila kitu kilichokuwa kinaendelea kuhusiana na Olivia Temba pamoja na Edgar Kaka. Baada ya Mheshimiwa Rais alimuomba sana radhi Matayo Murumbi kwa watu alikuwa amemfanyia. Na mwishoni kabisa akamuomba kwamba waweze kuunganisha nguvu kuweza kutatua tatizo hilo. Na ndipo akamwambia Mheshimiwa Rais jambo hili linahitaji sana nguvu kuliko kulimaliza. Akasema Matayo, hebu nielekeze kitu gani ambacho ninachotaka kukifanya. Kichwa changu kimechoka. Hapo ndipo imeishia ni mara baada ya Matayo kumwambia kwamba wanatakiwa kwenda kumfuata Edgar Kaka katika ubalozi wa Israel nchini Kenya mapema sana iwezekanavyo. Wakati huo swala lile la kutekwa kwa balozi wa Tanzania wa Israel nchini Tanzania na kuuawa kwa wale majasusi wawili kutoka Mossad ya nchini Israeli halikupaswa kujulikana nchini mpaka pale watakapofanikiwa kumteka na kumchukua Edgar Kaka kutokea katika balozi ya Israeli nchini Kenya. Je, nini kiliendelea? Matayo alimpa mpango gani Dr. Evans na mwongea rais wa Tanzania? Ungana nami katika sehemu ya 9 msikilizaji, msimu wa pili kujua nini kiliendelea. Mtunzi ni Patrick CK, director ndo msimuliaji, Simulizi Mix ndo andaaji. Ndani ya S Mix Up naipata mpaka mwisho simulizi. Lakini pia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix hakikisha umesubscribe. Kwa unatumia iPhone reach kupitia 0677062012 kujipatia simulizi kwa uzuri kabisa kutokea hapa studio za Simulizi Mix. Tuna pamoja kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi tamu kweli kweli ya kijasusi, upelelezi na mapigano. Ili tuweze kuingia katika makazi ya Dr. Jonathan, ili tulazimu kuweza kuwadhibiti kwanza askari ambao walikuwa wako getini. Mliwadhibiti vipi? Mliwaua? Akauliza Mesha Kijumbo. Tuliwafunga ili wasiweze kutuzuia kufanya kazi yetu. Wamefungwa katika kichaka cha maua karibu kabisa na geti. Vile vile yuko mmoja ambaye alikuwa amepoteza fahamu, huyu alikuwa analinda geti la nyumba ya balozi. Askari wote wanatakiwa waondolewe pale haraka sana na wapelekwe sehemu wakahifadhiwe hadi pale tutakapokuwa tumemaliza operation yetu hiyo ya kesho. Jeshi la polisi hawapaswi kufahamu chochote kuhusu kutekwa kwa balozi kwa sasa. Baada ya kuwadhibiti kwanza askari wale, atafuata balozi Dr. Jonathan. Huyu kwa sasa anashikiliwa katika makazi yangu, lakini nitamrejesha nyumbani kwake ili asubuhi aweze kwenda kazini. Lengo la kufanya hivi ni kuzuia watu wasijue chochote kile kitakachometokea usiku, akasema Matayo. Una uhakika gani kwamba balozi hatasema chochote kwa serikali yake? Akauliza Dr. Evans. Hataweza kwa sababu tunamshikilia mke wake. Tutampa masharti ayafuate, na kama akienda kinyume tutatishia kumuua mke wake. Jambo la tatu, usiku kabla kujapambazuka tunatakiwa kuiondoa miili ile miwili ya wale majasusi wawili walio ndani ya ubalozi wa Israeli. Haya yanatakiwa kuweza kufanyika kabla mpambazuko. Tukisha kamilisha ndipo tuanze kuandaa operation ya kuweza kuvamia ubalozi wa Israeli nchini Kenya, akasema Matayo. Mheshimiwa Rais, Matayo ameeleza vizuri sana namna mambo yanavyotakiwa kufanyika. Na hata mimi mwenyewe nakubaliana kabisa na mawazo yake. Nguvu yako inatakiwa sana katika swala hili, akasema Mesha Kijumbo. Sina kipingamizi katika yale yote ambayo aliyoyaeleza, ili mradi tu kwamba awe na wake kwamba yakitekelezwa hayo yatakuwa na manufaa. Mheshimiwa Rais, hii ni hatua ya kwanza kabisa ya kuweza kuondoa mgogoro ambao unaweza kutokea kati yetu na Israeli wakati kwa tumejiandaa kwenda kuvamia ubalozi wao nchini Kenya. Na uhakika mkubwa kama tukikamilisha haya niliyokueleza, kila kitu kitakwenda vyema kabisa, akasema Matayo. Basi hakuna muda wa kupoteza, tuanze kwanza na hawa maaskari ambao wanalinda geti la kijiji cha mabalozi, akasema Dr. Evans, na kuchukua simu akampigia simu mkuu wa jeshi la polisi. Mheshimiwa Rais, akasema mkuu wa jeshi la polisi, Afande IGP, kuna jambo ambalo nahitaji msaada wako wa haraka sana, akasema Dr. Evans. Ndio Mheshimiwa Rais. Katika kijiji cha mabalozi kuna askari wanalinda katika geti kuu. Kuna kazi fulani ambayo nilikuwa nimewatuma vijana wangu pale wakaifanya usiku pale ndani na ikawalazimu kwenda kuwadhibiti wale askari, lakini wote wako salama na silaha zao zote zipo. Ninawataka askari wale waondolewe haraka sana eneo lile na waletwe hapa Ikulu. Nataka wasiulizwe chochote kuhusu kilichotokea na simu zao zote zichukuliwe ili wasiweze kuwasiliana na mtu yeyote yule, akasema Dr. Evans. Nimekuelewa Mheshimiwa Rais. Nataka kufahamu, je, ni askari wale tu ambao wanalinda lile gate kuu au askari wote wanaolinda kijiji cha mabalozi? Kwa nini ulinzi ukoje katika kijiji cha mabalozi? Akauliza Dr. Evans. Kwa kawaida kuna kuwa na askari watano katika geti kuu la kuingilia kijijini, wawili wanakuwa na silaha, wengine wawili wanakuwa hawana silaha na mmoja anakuwa na mbwa. Ukiingia ndani pia kunakuwa na askari mmoja katika kila nyumba ya balozi. Basi ninawataka wale walioko pale geti kuu na yule anayelinda katika nyumba ya balozi wa Israeli. Sawa Mheshimiwa Rais, nimekuelewa. Afande, Fuatia swala hili ili litekelezwe haraka sana kama nilivyokuelekeza, akasema Dr. Evans. Sawa Mheshimiwa Rais, akasema mkuu wa jeshi la polisi, na rais akakata simu. Hilo la kwanza limemalizika. Askari wataletwa hapa na nitaelekeza wapelekwe katika nyumba ya mapumziko wakapumzike huko hadi kesho kutwa, ndipo watakapokuwa wameachiwa huru. Nini ambacho kinafuata baada ya hapo? Akauliza Dr. Evans. Kinachofuata ni kwenda kumchukua balozi na kwenda naye ubalozini ili kuichukua ile miili ya wale majasusi wawili waliouawa na kisha tumrejeshe balozi nyumbani kwake ili kuweza kuondoa wasiwasi, kwani asipoonekana asubuhi kutakuwa na tatizo. Katika hilo la balozi tunahitaji sehemu salama kabisa kwa ajili ya kuweza kumhifadhi mke wake. Pale katika makazi yangu si sehemu salama sana, kwani tayari Devota anapafahamu na anaweza kufanya chochote kile. Tunahitaji sehemu tutakapomhamishia mke wa balozi ambako ni salama zaidi, akasema Matayo. Kuhusu makazi salama hakuna tatizo. Nina mashamba mawili na yote yana nyumba. Tutatumia nyumba yangu ambayo iliyoko katika shamba la Mikindo ambako huitumia kama sehemu yangu ya mapumziko, akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa hilo. Nadhani ni wakati wa kwenda kuanza utekelezaji, kwani muda unakimbia sana. Tutaendelea na majadiliano ya ziada baada ya kuhakikisha kwamba tumeshamalizana na hili jambo, akasema Matayo na kusimama. Matayo, ni vipi kama wale magaidi wakinipigia simu? Akauliza Dr. Evans. Usiwe na hofu Mheshimiwa Rais. Hawataweza kumuua mwanao kwani wanaamini kwamba unafahamu mahala alipo Edgar kaka. Hivyo basi wakikupigia simu, jitahidi kutafuta namna ya kuweza kuvuta muda ili tujipange kwanza, tumteke mtu wao na hapo ndipo mchezo utakaponoga, akasema Matayo. Matayo, una hakika kwamba hawataweza kumuua mwanangu hao jamaa? Akauliza Dr. Evans. Niamini Mheshimiwa Rais, mwanao atakuwa salama. Hawataweza kumfanya kitu chochote kile, akasema Matayo. Akashika na mkono na rais wakaagana. Matayo, kabla hujaondoka, akasema Dr. Evans na kumpatia Matayo namba zake za mawasiliano. Meshack Jumbo na Joel Mshano akapewa gari la kuwarejesha majumbani ili kumpa nafasi Matayo ya kuwahi kuelekea katika jukumu lake kabla ya mapambazuko. Mungu ameniwekea roho ya ubishi ndani mwangu na kutokukata tamaa katika jambo lote lile, na kuna nyakati ninakuwa na ujasiri uliopitiliza. Nina wasiwasi siku moja roho hii ya ubishi na kutokukubali kushindwa itaniweka katika matatizo makubwa sana. Kitendo nilichokifanya leo kilikuwa ni cha hatari kubwa sana. Nijipeleka mimi mwenyewe katika mdomo wa mamba. Ni vipi kama rais angekataa kabisa kunisikiliza? Ningekuwa katika hatari kubwa sana. Hata hivyo namshukuru rais amenielewa, japo haikuwa kazi rahisi. Kwa sasa baada ya kuweka mambo sawa, kinachofuata ni kupambana na magaidi, kuhakikisha kwamba na wafyekelea mbali wote na kumpata Olivia akiwa salama pamoja na Coretta. Lakini kubwa zaidi ni operation ya kuvamia ubalozi wa Israeli nchini Kenya kumchukua Edgar Kaka. Hili halitakuwa jambo rahisi na itakuwa ni operation ambayo inahitaji maandalizi ya aina yake. Kwa namna yote ile lazima Edgar Kaka apatikane. Akawaza Matayo akiwa yuko garini akirejea katika makazi yake baada ya kutoka Ikulu. Matayo aliwasili katika makazi yake na kumkuta Gosogoso akiwa amejiimarisha sawasawa kiulinzi. Hakuamini kumuona Matayo akirejea akiwa mzima. Akainua mikono juu na kumshukuru Mungu. Asante Mungu kwa majeshi salama Matayo. Sikujua kama itaweza kurejea salama, akasema Gosogoso na kumfuata Matayo ambaye alikuwa ameshuka katika gari. Mambo yanakwendaje hapa? Akauliza Matayo. Hapa ni salama kabisa isi, hakuna tatizo lolote, akajibu Gosogoso. Vipi maendeleo ya mgonjwa? Wote wanaendelea vyema kabisa. Vipi huko kutokako? Kuna mafanikio? Akauliza Gosogoso. Mungu mkubwa, mafanikio yapo makubwa tu, akasema Matayo na kuelekea ndani. Akaenda kwanza kumtazama Ruby ambaye bado alikuwa amelala. Dr. Hirani alikuwa amejilaza sofani aliposikia mlango unafunguliwa akaamka. Matayo: Dr. Hirani, mgonjwa wako anaendeleaje? Anaendelea vyema tu, wote wawili hawana tatizo lolote lile. Yule mwingine ambaye aliye katika vidole nimempatia huduma ya kwanza lakini anahitaji matibabu zaidi, akasema Dr. Hirani. Asante sana Dr. Hirani kwa msaada huu hapa mkubwa sana. Naomba usinichoke kila pale nitakapokuwa nakuhitaji. Kesho nitakuandikia hundi yako ya malipo, akasema Matayo. Matayo, kilicho muhimu wagonjwa wetu wawe wazima tu, usiwaze sana kuhusu malipo, akasema Dr. Hirani. Matayo akamchukua Gosogoso akaelekea katika chumba cha kusomea ambako wanakitumia kama ofisi yao. Gosogoso, huko nilikotoka mambo ni mazuri japo muda ni mfupi kukuelekeza kila kitu, lakini mambo yamekwenda vyema kabisa. Nimetoka Ikulu kuonana na rais. Dah, sema Matayo, wewe ni kiumbe wa ajabu sana ise. Na kuna nyakati nakuogopa ujue. Umewezaje kupenya hadi ukaingia Ikulu mzee? Kuonana na rais? Akauliza Gosogoso. Naweza kusema kwamba ni maongozi ya Mungu tu, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea ambayo hata mimi nakuwa siyatarajii kabisa. Kwa ufupi ni kwamba nimefanikiwa kuonana na rais. Haikuwa rahisi kwani nimemueleza kile ambacho tulichokipata katika uchunguzi wetu Na kumfanya aingiwe na baridi. Ni mambo makubwa sana ambayo hakuwa anayategemea kuyasikia. Kuokoa muda ni kwamba rais yuko upande wetu sasa na tumefungua ukurasa mpya kabisa. Tuko timu moja sisi na yeye, akasema Matayo. Ashukuriwe Mungu, akasema Gosugosu. Ameelekeza kila kitu kilichotokea tukaacha aliyopita yaende na kuamua kuanza upya. Hata hivyo kuna mambo ambayo yametokea ambayo tusingeweza kabisa kuyafahamu kama nisingeonana naye. Kwanza kabisa ni kuhusu shambulio la Mtodora. Kama tulivyokuwa tunahisi, shambulio lile lilikuwa limemlenga mtoto wa rais. Muda mfupi tu baada ya shambulio lile kutokea, rais akapigiwa simu na kiongozi wa kikundi kile kilichokuwa kinafanya shambulio lile la hospitalini na kumueleza kwamba wamemchukua mwanae. Wakamtaka afuate maelekezo atakayokuwa amempa. Rais hajamuuliza mtu yeyote ile jambo hili, kwani ni moja kati ya masharti aliyokuwa amepewa na watekaji hao ili mwanae aweze kuwa salama. Baada ya hapo watekaji hao ambao naamini kwamba ni IS walimtaka rais awapatie Olivia. Ili kuhakikisha mwanae anakuwa salama, rais akalazimika kutekeleza kile ambacho alikuwa amekitaka na kuwapatia Olivia. Mipango yetu imekwama kwani Olivia tayari yuko katika mikono ya magaidi. Njia pekee iliyobaki ni kumpata Edgar kaka. Tukifanikiwa kumpata huyo, tunaweza kufahamu mahali alipo Olivia na Coretta pamoja na mambo mengine mengi tu kuhusiana na mtandao wa IS. Ili kuweza kumpata Edgar kaka, lazima tuvamie ubalozi wa Israel nchini Kenya. Hii ni operation kubwa ambayo inatupasa kujipanga vilivyo. Tutatumia siku nzima ya leo kujipanga, na kama ikiwezekana usiku wa leo au kesho tutavamia ubalozi huo na kumchukua Edgar. Ili kupata nafasi nzuri ya kuweza kufanya maandalizi yetu, tunapaswa kuhakikisha kwamba hakuna taarifa yoyote itakayovuja kuhusiana na hiki ambacho kilichotokea usiku huu, kuvamiwa kwa ubalozi wa Israel na vile vile kuuawa kwa wale majasusi wawili. Mambo haya yanapaswa kubaki siri. Israel wakijua kila kitu kitaharibika na tutamkosa Edgar. Hivi sasa tunamchukua balozi na tunakwenda ubalozini ambako tutachukua miili ile na wale watu wawili ambao tuliokuwa tumewaua na kuondoka nao, na kwenda kuficha mahali ili kuweza kuondoa kabisa ushahidi, alafu tutamrejesha balozi nyumbani kwake kujiandaa kwa shughuli za leo, na tukitakapambazuka ataenda ofisini kwake ili watu wasijue kabisa kama kuna tatizo lolote ambalo limetokea. Mkaka ataendelea kumshikilia na tutamhamishia katika nyumba ya rais ambako rais ametutaka tukafanyie kila kitu huko kutokana na usalama kuwa ni mkubwa sana mara hapo, akasema Matayo, na kisha wakaenda katika chumba alimo balozi. Gosugosu akamfungua pingu. Mke wangu anaendeleaje? Ninaomba nikamwone tafadhali, akasema balozi. Usihofu balozi, mkeo utamwona, lakini kwa sasa hivi tuna mazungumzo muhimu sana na wewe, akasema Matayo. Kitu gani zaidi ambacho mnakihitaji kutoka kwangu? Taarifa zote mlizozitaka nimeshawapatia. Mnataka nini tena? Tafadhali naomba mtuachie mimi na mke wangu tuondoke, akasema Dr. Jonathan. Dr. Jonathan, swala hili si rahisi kama ambavyo unavyodhania. Tayari umeingia katika matatizo makubwa sana na nchi yako mwenyewe. Umetoa siri za taifa lako, lakini ulifanya hivi kwa nia nzuri tu ya kuweza kujilinda wewe binafsi na kumlinda mke wako pia. Serikali ya Israel wakifahamu hiki ulichokifanya, hawatakuacha salama. Maisha yako yote yaliyobaki utaishia gerezani. Hawataangalia ulitoa siri za nchi katika mazingira gani, lakini watakachokitambua wewe ni msaliti kwa taifa la Israeli na haufai kuwa kiongozi na utaishia gerezani. Inawezekana ukapotea bila hata familia yako yenyewe kujua, na huo ukawa ndo mwisho wako. Dr. Cohen, tunataka kukusaidia ili haya yote yaliyotokea usiku wa leo yabaki kuwa ni siri na tutakaofahamu ni sisi pekee, akasema Matayo na kumtazama Dr. Jonathan. Nini mnachokitafuta kutoka kwenye vijana? Mmenilazimisha nikatoa siri za nchi na sasa yani bado mnataka kuanza kunilazimisha? Hatukulazimishi Dr. Jonathan. Tunataka uamue wewe mwenyewe kama unataka swala hili libaki kuwa ni siri au unataka serikali ya Israel wafahamu kwamba ni wewe ndio uliyetupa taarifa zote za kuhusu Edgar kaka ambaye ni mtu muhimu sana kwa serikali ya Israel na walitumia gharama kubwa sana kumpata. Tunakupa nafasi hapa ili uweze kuamua hatima ya maisha yako. Mwangalie mkeo, itazame familia yako na ufanye maamuzi sahihi. Dr. Cohen, hakuna mkamilifu hapa duniani, kila mtu anakosea, lakini wewe umesaliti taifa lako kwa ajili ya familia yako. Hivyo basi usikubali familia yako iteseke pale utakapokuwa umekwenda gerezani. Tunataka kukusaidia Dr. Cohen, akasema Matayo, na Dr. Jonathan akafikiri kwa muda na kusema, hakuna namna ambayo unaweza kulifanya hili swala hili likawa siri. Mliua askari wanaotulinda katika makazi yetu, na kubwa zaidi ni kwamba mkaua wale majasusi wawili wa Israeli tena ndani ya ubalozi wetu. Jambo hili haliwezi kubaki kuwa siri, lazima lijulikane, akasema Dr. Jonathan. Sikiliza Dr. Jonathan, askari wale ambao wanaolinda katika makazi yenu hawakuuawa, bali walidhibitiwa tu, na tunao uwezo wa kuwaziba midomo yao na tukio hili likabaki kuwa ni siri. Tunahitaji ushirikiano wako Dr. Cohen, ili jambo hili lisijulikane kwa serikali ya Israeli. Uko tayari kushirikiana na sisi? Nini hasa mnataka kukifanya? Akauliza Dr. Jonathan.
Tunataka utupeleke ubalozini usiku huu kabla ya mapambazuko. Tunakwenda kuichukua miili ile ya wale majasusi ambao waliouawa pale na kuificha. Baada ya hapo utarejea nyumbani kwako na utaendelea na shughuli zako kama kawaida, ili asigundue mtu yote kilichotokea. Utajulisha Tel Aviv kwamba majasusi wale wawili wanaendelea vyema na maandalizi ya operesheni yao na hakuna tatizo lolote lile. Saa 4 za asubuhi utaondoka ubalozini na utakwenda mahala tutakapokuelekeza. Mke wako tutakuwa naye, na kama utafanya kinyume na maelekezo yetu hautamwona tena, lakini ukifanya kama tunavyotaka sisi, basi swala hili litaendelea kubaki siri na utaungana tena na mkeo. Yeyote atakayekuuliza kuhusu mkeo, mjibu kwamba amekwenda nje ya Dar es Salaam kwa dharura. Usijidanganye tafadhali kufanya jambo lolote lile la kijinga. Tutakufuatilia. Umenielewa? Akauliza Matayo. Nimekuelewa, lakini mke wangu, usihofu kuhusu mke wako. Atapatiwa huduma zote na atakuwa salama. Tekeleza kile ambacho ninachokuelekeza hapa na mkeo utampata. Narejea kukuonya, kama ukifungua mdomo wako na kusema hiki kilichotokea, hautamwona tena mkeo. Nadhani tumeelewana. Sasa inuka, tunaelekea ubalozini, akasema Matayo na kumfuata Dr. Hiran. Dr. Hiran, tunaondoka tena. Nitakuacha hapa ukiendelea kuwahudumia hawa wagonjwa wetu wawili. Usihofu, uko salama, na endapo kama kutatokea hatari yoyote ile, nijuze mara moja, akasema Matayo. Usihofu Matayo, mimi niko hapa hadi kutakapopambazuka, akasema Dr. Hiran. Matayo akamwelekeza Gosugosu kukusanya vifaa vyote watakavyovihitaji katika kazi ile, kisha akamchukua Dr. Jonathan wakaingia garini na kuondoka kuelekea katika ubalozi wa Israeli. Gari tatu ziliwasili katika geti la kuingilia kijiji cha mabalozi. Hakukuwa na mlinzi yoyote pale getini. Mkuu wa jeshi la polisi alikuwa amefika katika kijiji cha mabalozi kutekeleza agizo la rais. Alifunguliwa mlango akashuka, eneo likakaguliwa, kisha wakaanza kuwatafuta askari walipo. Mbwa aliyekuwa amefungwa katika mti ndiye aliwasaidia kufahamu mahala walikokuwa wamefungwa askari wale. Pembeni kidogo ya mahala alipokuwa amefungwa mbwa walikuwepo askari watano wakiwa wamefungwa na kubandikwa gundi midomoni mwao ili wasiweze kupiga kelele. Haraka haraka wakafunguliwa na kuhakikiwa kama wote ni wazima, wakapelekwa ndani ya gari. Hawakuulizwa chochote kile kilichotokea. Silaha zao zilikuwa pembeni, nazo zikachukuliwa na kuwekwa katika gari jingine. Mkuu wa jeshi la polisi akaelekeza kwamba afuatwe askari mwingine ambaye alikuwa akilinda nyumba ya balozi wa Israeli. Gari likamfuata na baada ya muda naye akaletwa akaunganishwa na wale. IGP akatoa maelekezo ya kupelekwa kwa walinzi wengine haraka sana kuchukua nafasi ya wale askari, kisha wakaondoka kuelekea ikulu kama alivyokuwa maelekezo na rais. Upande wa gari la Mateo lisimamishwa katika geti la kuingilia ubalozi wa Israeli. Balozi Jonathan akashuka na kujitambulisha kwa walinzi, wakaruhusiwa kupita moja kwa moja, wakaegesha gari katika nyumba ambayo hutumiwa na wageni maalum wanaotembelea ubalozi huo. Gosugosu akashuka akiwa na masanduku mawili makubwa, wakaingia ndani ya nyumba ile moja kwa moja hadi katika chumba iliyomo miili ya majasusi wale waliokuwa wameuliwa. Bila kupoteza muda, Gosugosu akatandika turubai chini, alafu akachukua vifaa walivyokuwa wamekuja navyo, shoka ndogo, panga na kisu kikubwa kikali, akaanza kuikatakata miili ile vipande vipande. Dr. Jonathan akafumba macho asione kile kilichokuwa kinaendelea mle chumbani, mara akaanza kutapika. Hakuwahi kushuhudia kitu cha namna ile kwa macho yake. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kushuhudia mwili wa mtu ukikatwakatwa vipande vipande kama nyama. Nimeingia katika mikono ya watu makatili sana ise. Wasiokuwa na huruma hata chembe. Sipaswi kuwafanyia mchezo watu hawa, ni wanyama na wauaji. Wanakatakata binadamu wenzao kama nyama. Huu ni ukatili mkubwa sana uliovuka mipaka, akawaza Dr. Jonathan. Gosugosu hakumwangalia mtu usoni, akaendelea na zoezi lake la kuikatakata ile miili. Alipomaliza mwili wa Fishel, akauweka vipande vipande vyote kwenye mfuko mkubwa wa nailoni, alafu akauweka kwenye sanduku akafunga. Akachukua mwili wa Ehud akaufanya vile vile, kisha akafunga katika sanduku. Alikusanya vifaa vyake akafanya usafi mle ndani. Walihakikisha kila kifaa chenye damu wamekiondoa, na baada ya kujiridhisha kwamba hakuna wasiwasi wowote mle ndani, wakachukua masanduku yale mawili wakayakokota hadi katika gari lao wakaondoka. Bado Dr. Jonathan alikuwa anatetemeka mwili kwa kitendo alichokuwa amekishuhudia. Dr. Jonathan, asante sana kwa ushirikiano wako mkubwa. Swala hili tumeshalimaliza na hakuna yeyote atakayeweza kufahamu kilichotokea. Itabaki kuwa ni siri yetu tu, na wewe utaendelea kuwa salama. Tutakurejesha nyumbani kwako, ujiandae kwa ajili ya siku ya leo. Usionyeshe utofauti wowote ule. Fanya kazi zako kama vile hakuna kilichotokea. Hakikisha umewasiliana na Tel Aviv kuwajulisha kwamba huku mambo yanakwenda vyema kabisa, ili wasiwe na wasiwasi wowote ule. Saa 4 za asubuhi nitakupigia simu na kuelekeza sehemu utakayotakiwa kwenda. Tafadhali hebu naomba ufanye kila nilichokuwa nimekuelekeza ili wewe na mkeo muwe salama. Sisi watu wabaya, lakini ukitulazimisha tutakuwa wakatili sana. Umeelewa balozi?
Akauliza Matayo. Nimekuelewa, akajibu Balozi Jonathan. Safi, akasema Matayo na kuelekea moja kwa moja katika makazi yake. Gosugosu, wewe utashughulikia kuhifadhi hiyo miili isigundulike. Mimi nitamrejesha balozi nyumbani kwake, kwani mapambazuko yanakaribia. Tutakutana tena kwa ajili ya awamu ya pili. Kama kuna tatizo lolote nijulishe tu haraka sana tafadhali. Tumia gari la Dr. Hiran, akasema Matayo. Gosugosu akashusha ile masanduku yenye miili ya watu na kupakia katika gari la Dr. Hiran. Matayo hakupoteza muda pale nyumbani, aligeuza gari na kuondoka kumrejea Dr. Jonathan nyumbani kwake. Jamani, naombeni mnipe nafasi walau hata nimuone mke wangu nijue tu maendeleo yake. Nimekubali kufanya kila mnachokitaka kwa sababu yake yeye. Ruhusuni basi walau nikamtazame. Akaomba Dr. Jonathan. Usihofu balozi, mkeo ni mzima na anaendelea vyema kabisa. Fuata maelekezo yangu na utaonana naye tena, lakini ukienda kinyume na nilivyokuwa nataka mimi hautamuona mkeo tena. Akasema Matayo akiwa makini katika usukani. Watu hao ni akina nani? Kitu gani ambacho nakitafuta? Wamewezaje kufahamu kuhusu mawasiliano yangu na Devota? Naanza kuhisi yawezekana kwamba hawa jamaa wakawa ni magaidi wa IS ambao wanamtafuta Edgar kaka. Akawaza Dr. Jonathan na kugeuza shingo akamtazama Matayo kwa jicho la wizi sana. Hawa lazima ni magaidi. Inaniumiza sana kuwapa siri mahala alipo Edgar kaka ambaye nchi yangu imetumia gharama kubwa sana kuweza kumpata, ambaye anategemewa sana kuonyesha mahala alipo Habiba Jawadi, mfadhili wa vikundi vya gaidi. Lakini sikufanya ili kwa kupenda, bali kwa ajili ya kuokoa maisha yangu mimi na maisha ya mke wangu. Kama nisingefanya vile ise, wangeweza kutuua sote kama walivyowaua na kuwakatakata kina Fisheli na Ehudi bila huruma kabisa. Hawa si watu wa kufanyia mchezo hata kidogo. Ukatili wao umevuka kile kiwango cha ukatili. Hata wanyama si wakatili kiasi hiki. Ninachomuomba Mungu ni siri isijulikane kabisa kwamba ni mimi ndiye ambaye niliwaelekeza mahala alipo Edgar kaka. Maisha yangu yataishia gerezani. Nimetumikia taifa langu kwa uaminifu kwa miaka mingi sana, lakini nimekuja kuharibu mwishoni kabisa wakati karibia nina staafu. Nitafanya kila linalowezekana ili jambo lisijulikane kabisa, akawaza Dr. Jonathan. Hakukuwa na mazungumzo ndani ya gari alipofika katika geti la kuingilia katika kijiji cha mabalozi ambako alisimamishwa na askari. Balozi akajitambulisha, wakaruhusiwa kupita hadi katika nyumba yake ambako alikuta tayari amekwisha letewa askari mwingine. Mambo haya yakaendelea kumshangaza sana Dr. Jonathan. Dr. Jonathan, amefika nyumbani kwako. Utaendelea na ratiba zako kama kawaida asubuhi hii na usioneshe kama kuna kitu chochote kilichotokea. Kumbuka, saa 4 nitakupa maelekezo ya sehemu ambayo unatakiwa kuende. Na ufanye hivyo haraka sana. Unaweza kwenda. Akasema Matano. Dr. Jonathan akafungua mlango na kushuka, akaenda chumbani kwake akamfungua mtumishi wao wa ndani ambaye alikuwa amefungwa kamba. Nyamaza, usilie Mariana. Mambo yamekwisha. Balozi, watu wale ni akina nani? Mama yuko wapi? Akauliza Mariana. Usihofu Mariana, jambo hili limekwisha tayari na tumekwisha malizana na wale watu. Nimeshawapa walichokuwa nakihitaji na sasa tuko salama. Mama yuko hospitali anapatiwa matibabu kwa majeraha aliyokuwa ameyapata. Akajibu balozi. Bado Mariana akaendelea kulia. Mariana, naomba unisikilize. Akasema balozi. Mariana akafuta machozi. Hiki kilichotokea hapa usiku wa leo kitabaki kuwa ni siri ya hapa. Sitaki kivuke nje ya mipaka ya nyumba hii. Hataki mtu yoyote kufahamu. Hata kama akija mtu yoyote kukuhoji usimueleze chochote. Sema kwamba kijatokea kitu. Atakaye kuulizia kuhusu mama mwambie amesafiri kwa siku chache atarejea. Umenisikia Mariana? Nimekusikia vizuri sana. Nitakuongeza mshahara wako na ninakuahidi kwamba nitakapokuwa nimeondoka hapa Tanzania, pale muda wangu utakapokuwa umemalizika, nitaondoka nayo kwenda kutafutia kazi huko nchi za Ulaya huko, ili uwe na maisha mazuri. Lakini itunze siri hii, asifahamu mtu yoyote yule. Akasema balozi Dr. Jonathan, na sura ya Mariana ikajenga tabasamu. Sasa nenda kapumzike kwa ajili ya kujiandaa na kuikabili siku. Akasema Dr. Jonathan. Mariana akatoka mle chumbani. Mungu, naomba umlinde mke wangu huko aliko, awe salama hadi pale tutakapokuwa tumeungana tena. Akaomba Dr. Jonathan akiwa amekaa kitandani akiwa mwingi wa mawazo. Picha ya kile alichokuwa amekifanya Gosugosu balozini ikamjia, akakimbia chooni kutapika. Mara tu Matayo alipokuwa ametoka katika kijiji cha mabalozi akachukua simu na kumpigia rais. Hello Matayo, akasema Dr. Evans baada ya kupokea simu. Mheshimiwa Rais, nimekupigia simu kukupa taarifa kwamba tayari tumeshamaliza kazi kwa upande wa ubalozi, na hivi ninavyozungumza na wewe nimetoka kumrejesha nyumbani kwake. Anajiandaa kwa ajili ya kuanza shughuli zake za siku. Kazi nzuri sana Matayo. Vipi kuhusu wale jamaa ambao mlio kule ubalozini? Nako tayari pia tumekwisha iondoa miili ile na hakuna tena kitu cha kuhofu kule. Vipi kuhusu wale askari? Askari tayari wamekwisha ondolewa na nimeelekeza wapelekwe katika nyumba ya mapumziko na wakae huko hadi tutakapokamilisha operation yetu.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Baada ya hatua hii ya kwanza kukamilika, nini ambacho kinaendelea? Akauliza Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, baada ya awamu ya kwanza kukamilika, nahitaji kuwa na mazungumzo na wewe ili kupanga mikakati ya namna ya kuweza kuitekeleza hili swala, lakini kabla ya kuonana tunahitaji kuweza kuhamisha ofisi yetu ya muda katika shamba lako kama ulivyokuwa umesema, kwani mara tulipo sasa si salama kabisa. Sawa Matayo, nitamtuma mtu wangu atakufuata mahala ulipo na ndiye atakayewapeleka huko shambani kwangu. Kitu gani ambacho kingine unachokihitaji? Nahitaji daktari. Nina wagonjwa wawili ambao wanahitaji kuendelea kupatiwa matibabu. Sawa Matayo, lakini ningeomba tukutane asubuhi kabla ya saa 3 kwani nitakuwa na vikao vingi siku ya leo. Hivyo tujitahidi tukutane mapema sana. Nadhani kwamba ingelikuwa ni vyema wewe ukaja kuonana na mimi kwanza na hao wagonjwa wako watapelekwa shambani na watu wangu, na baada ya kutoka huku utakwenda kuungana nao. Akasema Dr. Evans. Sawa Mheshimiwa Rais. Vipi kuhusu wale jamaa wamekupigia tena simu kutaka chochote kile? Akauliza Matayo. Hapana, hawajanipigia bado, lakini naamini kwamba watapiga asubuhi. Akasema Dr. Evans. Kama tulivyokubaliana mheshimiwa, endapo kama wakipiga simu jitahidi sana kuvuta muda ili tu tuweze kupata nafasi ya kuweza kumaliza kwanza operation yetu. Nitafanya hivyo Matayo, usiwe na shaka kabisa. Akasema Dr. Evans na kuagana na Matayo akakata simu. Tayari ni saa 11 asubuhi Matayo alipokuwa amewasili katika makazi yake. Dr. Irani, wagonjwa wangu wanaendeleaje? Wanaendelea vizuri tu Matayo. Wote tayari wako macho na maendeleo ni mazuri sana. Akasema Dr. Irani. Nakushukuru sana Dr. Irani, umenifanyia jambo kubwa sana na fedha peke yake haitoshi kabisa kulipa wema ulionisaidia. Umekesha na mimi usiku kucha ukiwahudumia wagonjwa wangu, nakushukuru sana. Usijali Matayo, kama daktari ni jukumu langu kuhakikisha kwamba wagonjwa wanapona bila kujali kwanza masuala ya pesa. Tayari kumeshapambazuka, ni wakati wako wa kwenda kupumzika. Hundi yako italetwa baadaye ofisini kwako, na kama nitakuhitaji tena nitakujulisha. Muda wote tu Matayo, ukihitaji msaada wangu mimi nipo tayari kukusaidia kama rafiki yako, hivyo kuwa na amani. Asante sana Dr. Hiran. Utatumia gari langu kwa muda, gari lako aliondoka nalo Gosogoso, baadaye atarejesha kwako. Akasema Matayo, na Dr. Hirani akaenda kuwaaga wagonjwa Ruby na mke wa balozi, kisha akaingia katika gari la Matayo na kuondoka. Baada ya Dr. Hirani kuondoka, Matayo akawa ameelekea katika chumba alimo Ruby. Matayo, akasema Ruby. Matayo akamfuata pale kitandani akamwinamia na kumbusu katika paji la uso. Unaendeleaje Ruby? Namshukuru Mungu si jambo. Asante kwa kupigania maisha yangu. Siamini kama naendelea kuvuta pumzi, akasema Ruby. Ruby, sijui nimshukuruje Mungu kwa muujiza huu mkubwa sana. Nilimlilia sana asichukue roho yako kwani bado nakuhitaji sana Ruby. Mungu amesikia ombi langu na amekurejesha tena mzima. Ashukuriwe sana aliye juu, akasema Matayo. Matayo, pamoja na kumshukuru Mungu, lakini napaswa kukushukuru sana wewe kwa namna ulivyopambana kuhakikisha kwamba napona. Ulifanikiwa kumpata yule shetani Devota? Akauliza Ruby. Mambo mengi yamefanyika usiku wa leo. Yameibuka mambo mengine kabisa ambayo hatukuwa tunayafahamu. Nitakueleza kila kitu pale utakapokuwa katika hali nzuri. Kwa sasa hivi endelea kupumzika, akasema Matayo. Matayo, I'm fine. Nieleze kila kitu kilichotokea. Tell me, have you killed that witch? Akamaanisha muue yule mchawi? Akauliza Ruby. Relax Ruby. Kwa hali yako sasa hivi unahitaji mapumziko. Usiwaze sana kuhusu haya masuala yaliyokuwa yametokea. But that devil almost killed me. He shot me 3 times. Tell me you have killed her. Alimaanisha kwamba Matayo yule shetani karibia niue. Amenipiga risasi mara 3. Niambie umeshamuua. Akaendelea kusita Ruby na macho yake yakaonesha machozi. Ruby, kama nilivyokueleza kwamba ametokea mambo mengi sana usiku wa kuamkia leo, hivyo sikuweza kufanikiwa kumpata Devota, lakini nitampata tu. Na kuhakikisha kwamba lazima nitampata na atalipa kwa ile alilofanya. Hataweza kukwepa kabisa. Nini sasa ambacho kimetokea usiku kilichosababisha ukashindwa kabisa kumpata Devota? Akauliza Ruby. Nitakuelekeza baadaye Ruby. No Matayo, tell me now. Akasema Ruby na kutaka kuinuka ili akae, akagumia kwa maumivu. Easy Ruby, easy. Akasema Matayo na kumsaidia Ruby kukaa. I'm fine Matayo, nielekeze kila kitu. Akasema Ruby, na Matayo akalazimika kumsimulia kila kitu kilichotokea kwa usiku mzima. Pole sana Matayo kwa kazi kubwa uliyoifanya usiku wa leo. Mambo niliyogundua sikuwa nimewahi kabisa hata kuyaota ndotoni. Sikutegemea kama eti swala hili lingelikuwa kubwa namna hii na hata kuhusiana na mataifa mengine, akasema Ruby. Hata mimi nilipoanza kulichunguza hili swala sikutegemea kabisa kama lingeweza kuwa ni kubwa kiasi hiki. Sikutegemea kusikia Olivia alikuwa anajihusisha na mtandao wa kigaidi wa IS. Sikutegemea kama swala hili litamuibua Edgar Kaka ambaye nchi nzima wanafahamu kwamba alishafariki katika ajali miaka 3 iliyopita.
Lakini kumbe uko hai. Sikutegemea kama swala hili lingeweza kuniingiza katika mgogoro na Israel, katika mgogoro na Mossad, akasema Matayo. Mambo yaliyoibuka hasa usiku wa leo ni makubwa sana. Nini kinachoendelea sasa kuhusiana na swala hili? Akauliza Ruby. Kikubwa ambacho ilikuwa lazima tukifanye ni kuhakikisha kwamba yale yote yalikuwa yametokea kwa usiku wa leo yanabaki kuwa siri. Serikali ya Israel hawapaswi kabisa kufahamu kitu chochote kile kuhusiana na kuvamiwa kwa ubalozi wao na wala kuuawa kwa majasusi wao wawili. Na jambo hilo tumelikamilisha na kilichotokea kitabaki kuwa ni siri. Baada ya kukamilisha hatua ya kwanza kabisa, kinachofuata ni kuvamia ubalozi wa Israel nchini Kenya na kumchukua Edgar Kaka. Huyu ndiye atakayeweza kutusaidia kuweza kuwapata Olivia na Coleta. Vile vile atatusaidia sana katika kufahamu mipango yote ya IS walioipanga hapa nchini, akasema Matayo. Kuvamia ubalozi wa Israeli? Ruby akashangaa. Ndio, lazima tukavamia ubalozi wa Israel na kumchukua Edgar Kaka ambaye anahifadhiwa ubalozini hapo. Hii ni operation kubwa sana Matayo, na hatari sana, akasema. Ndio, ni operation kubwa na hatari, lakini lazima tuifanye. Lazima tumpate Edgar Kaka kwa gharama zote zile, na ili tumpate lazima tuvamie ubalozi wa Israel jijini Nairobi, akasema Matayo. Operation yenyewe itakuwaje? Akauliza Ruby. Nitakwenda kujadiliana na rais asubuhi ya leo namna ya kuweza kuunda timu ya watu kwa ajili ya operation hii. Tafadhali na mimi niweke katika hiyo timu, akasema Ruby. Ruby, akasema Matayo. Matayo, ninaomba na mimi niweke katika hiyo timu. Unanihitaji sana, akasema Ruby. Ni kweli nakuhitaji sana Ruby, lakini bado unatakiwa kuendelea kukaa kitandani ukiuguza majeraha. Usihofu Matayo, nitakuwa niko salama. Nilikuja hapa Tanzania kufanya kazi na si kulala kitandani. Ni kweli na maumivu, lakini haiwezi kunizuia mimi kufanya kazi. Naomba Matayo tusiweke mjadala katika hilo. Nao uwezo wa kufanya kazi hata kama niko kitandani, akasema Ruby, na Matayo akamtazama. Nafahamu unachotaka ukisema, na tafadhali usikiseme Matayo, kwani mimi ninao uwezo wa kufanya kazi hata kama niko nimelala kitandani. Operation kama hii inanihitaji mno, akasema Ruby. Sawa Ruby, kwa kuwa umesisitiza mimi sina kipingamizi chochote kile. Nitamjuli. Akanyamaza baada ya Gosugosu kuwasili. Vipi? Mambo yamekwendaje huko? Akauliza Matayo. Kila kitu tayari, safari yao imekwisha na wapumzike tu kwa amani. Hakuna atakayewaona tena, akasema Gosugosu. Good job. Sasa nenda kaoge ujiweke tayari, muda wote ule tunaondoka hapa na kuelekea katika shamba la rais ambako ndiko ofisi yetu itahamia huko. Tunaondoka hapa? Akauliza Ruby. Ndio, ndio Ruby, tutaondoka hapa, tunakwenda sehemu salama zaidi, akajibu Bwana Matayo. Kijua kilikwisha chomoza wakati gari mbili zilipofunga breki katika geti la nyumba ya Matayo. Alikuwa ni watu waliotumwa na rais. Matayo akawapokea na kuwakaribisha ndani, akapewa maelekezo ya rais. Gosugosu, utaongozana na hawa jamaa wawili, mimi ninatakiwa kuwahi Ikulu sasa hivi kuonana na rais. Nitakapokuwa nimetoka huko, nitakuja moja kwa moja kuungana na ninyi. Gari langu utaondoka nalo. Matayo akampa maelekezo kisha akaingia katika mojawapo ya zile gari mbili akaondoka akiwaacha kina Gosugosu wakijiandaa kuondoka kuhamia katika makazi mapya. Hakukuwa na mazungumzo katika gari lile alilokuwa amepanda Matayo hadi alipofika Ikulu, akapelekwa moja kwa moja kuonana na rais. Matayo, karibu sana, nimefurahi kukutana na wewe tena. Pole kwa kazi kubwa sana uliyoifanya usiku wa leo, akasema Dr. Evans. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, akasema Matayo, na rais akamwelekeza kiti ya keti. Matayo, leo ni siku itakayokuwa ndefu sana kwangu. Ratiba yangu inaonyesha kwamba nitakuwa na mfululizo wa vikao na ndio maana nimeona kwamba nizungumze nawe kwanza kabla ya mambo mengine yote. Kabla hujaendelea, una uhakika kila kitu kimekwenda kama tulivyokuwa tumekubaliana? Akauliza Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, nimejitahidi sana kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Nikutoe hofu tu Mheshimiwa Rais, hakuna tatizo litakalotokea. Yule balozi unaweka kabisa kwamba naye hataweza kueleza watu wake kile kilichotokea? Hapana mzee, hawezi, kwani mke wake tunamshikilia sisi na tumekwisha muonya kama akifanya ujinga aina yote ile hatamuona tena mke wake. Kingine ambacho kitamlazimisha asiweze kutamka chochote kile ni uoga. Hataki Israeli wagundue kwamba yeye ndiye aliyetupa siri zote kuhusiana na Edgar Kaka. Usiwe na hofu na balozi, Mheshimiwa Rais lazima atatupa ushirikiano tu wa kutosha. Sawa Matayo, kama una uhakika hakutakuwa na tatizo lolote, ninakuamini, akasema Dr. Evans. Asante sana Mheshimiwa Rais. Sasa tujielekeze katika jambo hili ambalo linatukabili. Nimekuachia wewe kila kitu ukiendeshe katika swala hili. Nataka tu kusikia namna ulivyokuwa umejipanga kuweza kulimaliza hili swala na hatimaye mwanangu na Olivia wapatikane, akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, kama nilivyokuwa nimekueleza usiku kwamba ili kuweza kumaliza hili swala tunatakiwa kuweza kumpata Edgar Kaka ambaye amefichwa katika ubalozi wa Israeli jijini Nairobi. Matayo, swala hilo Bado linanipa ukakasi mkubwa sana. Nataka kumpata Edgar Kaka, lakini si kwa kuvamia ubalozi wa Israeli. Hili ni swala zito sana Matayo, na nasita hata kulikubali lifanyike, kwani endapo kama ikijulikana basi tutakuwa tuko na mzozo mkubwa sana wa kidiplomasia na tutakuwa tumepoteza rafiki mzuri sana wa nchi yetu. Hicho kinanipa hofu sana Matayo, akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, Israeli wanamshikilia Edgar Kaka kwa sababu wanaamini kwamba ana mahusiano na kikundi cha IS. Na ndio maana walifanya operation ile kubwa ya siri na kumchukua akaenda kumficha. Wakamficha Nairobi katika ubalozi wao. Waliomteka Coleta ni mtandao wa kina Edgar Kaka na tayari wanafahamu kwamba Edgar Kaka yuko hai. Ili kuweza kuwapata Coleta na Olivia lazima tumpate Edgar Kaka, na hakuna namna nyingine ya kuweza kumpata Edgar zaidi ya kuvamia ubalozi wa Israeli. Hili ni swala kubwa Mheshimiwa Rais. Ni sawa na kuvamia nchi, lakini hatuna namna nyingine ya kufanya, lazima tumpate Edgar Kaka kwa gharama zote zile. Ni mtu muhimu sana kwetu na kuna maswali mengi sana ambayo anapaswa kuyajibu, akasema Matayo. Matayo, hicho unachokisema ni kitu ambacho kimenishtua sana hata mimi kusikia kwamba Edgar Kaka ana mahusiano na magaidi. Hakuna anayeweza kuamini jambo hili, kwani Edgar alikuwa ni mmoja wa wanasiasa vijana ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana hapa, hasa hasa katika mapambano ya ufisadi. Alikuwa mstari wa mbele katika kuandika ufisadi na aliwataja mafisadi bila uoga wote ule. Inanishangaza mno kusikia kwamba eti mtu kama huyu ambaye anaonekana kama ni mkombozi wa taifa kumbe anashirikiana na magaidi. Ni kweli kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kuweza kuyafahamu kutoka kwa Edgar Kaka, akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, nadhani umeona umuhimu wa kumpata Edgar Kaka kwa gharama zote zile, akasema Matayo. Nakubaliana na wewe Matayo kwamba Edgar ni mtu muhimu sana, lakini njia ambayo umependekeza kuitumia kumpata ndio ambayo inanipa hofu. Mheshimiwa Rais, kuna njia yote nyingine ambayo nadhani kwamba inaweza kutusaidia kumpata Edgar Kaka? Akauliza Matayo. Dr. Evans akafikiria kidogo na kusema, njia nyingine ya kufanya kumpata Edgar Kaka ni kwa kufanya majadiliano na serikali ya Israel. Akasema Dr. Evans, hapana Mheshimiwa Rais, hatuwezi kufanya hivyo. Israeli hawapaswi kabisa kujua kama tayari tunafahamu Edgar yuko hai, na ndio maana nashauri kwamba tufanye operation ya kimya kimya bila wao kujua. Mheshimiwa Rais, operation hii sio operation rahisi, lakini lazima tuifanye, na nakuhakikisha kwamba nitaiongoza mimi mwenyewe na tutarejea hapa nchini tukiwa na Edgar Kaka. Ninachohitaji ni ruhusa yako tu Mheshimiwa Rais. Matayo, ninaomba nikueleze ukweli kijana wangu. Natamani sana kuruhusu operation hii ifanyike, lakini bado nina hofu kubwa sana. Kwanza tunavamia ubalozi wa nchi nyingine ndani ya nchi jirani. Dr. Evans akashika kichwa. Mheshimiwa Rais, muda unakwenda na mwenye maamuzi ya mwisho ni wewe. Mimi sina namna nyingine ya kuweza kumpata Edgar Kaka, na ninaomba ufahamu kuwa bila kumpata Edgar Kaka itakuwa ni vigumu sana kwetu kumpata Coleta na Olivia Temba. Akasema Matayo na kumpa nafasi Dr. Evans akatafakari, alafu akasema, Matayo, let us do it. Akimaanisha hebu tufanye hivyo. Akasema Dr. Evans, lakini bado macho yake yalionyesha uoga sana. Asante Mheshimiwa Rais. Najua ni maamuzi magumu sana ambayo umeyafanya, lakini yana faida kubwa sana kwa nchi. Tell me how you are going to do it. Akimaanisha niambie unavyoenda kulifanya hilo jambo. Akauliza Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, operation hii ni kubwa. Mimi na watu wangu hatuwezi kuifanya peke yetu. Tunahitaji kuongezewa nguvu. Nguvu namna gani ambayo unahitaji? Nahitaji watu mahiri sana. Watu wa aina gani unaohitaji Matayo? Akauliza Dr. Evans. Nahitaji watu wenye mafunzo ya hali ya juu sana na uwezo wa kupambana, kwani hii ni vita, hivyo ni lazima watu wanaokwenda kufanya operation hii wawe na ujuzi mkubwa katika mapambano. Nitakupa kikosi maalum cha wanajeshi ambao hutumiwa katika operation maalum. Unadhani kwamba watu wangapi ambao watakosa kutosha katika operation hii? Akauliza Dr. Evans. Naomba niongezee watu 10 ukijumlisha na watu wangu nilionao utakuwa jumla watu 14. Tunatosha kabisa kuvamia ubalozi wa Israeli na kumchukua Edgar Kaka. Operation itakuwa namna hii. Tutatanguliza kwanza majasusi kwenda nchini Kenya kufanya uchunguzi wa jengo lile la ubalozi wa Israeli jinsi lilivyo na namna ambavyo tunaweza kuingia ndani na mahala alipo Edgar Kaka. Tukipata ramani nzima ya jengo hilo na tukifahamu namna ya ulinzi jinsi ulivyo, basi tutafanya mazoezi namna ya kuweza kuingia ndani ya hilo jengo na kumchukua Edgar. Tutahitaji helikopta mbili za kijeshi ambazo hazitoi mlio na hazionekani katika rada, na zoezi la uvamizi litafanyika usiku wa manane. Akasema Matayo na kunyamaza. Baada ya simu ya rais kuita, akaitoa mfukoni na kuipokea, akazungumza, halafu akamgeukia Matayo. Matayo, nimtaarifiwa kwamba nina wageni ambao napaswa kuonana nao muda huu. Mpango wako nimeusikia, ni mzuri, na mimi niko tayari kabisa kutoa kila aina ya msaada unaohitaji. Kwa kuwa bado maandalizi yanaendelea, ninakuomba tukutane tena jioni hapa hapa Ikulu ili tuwe na mazungumzo mapana zaidi na unijuze mahala mlipofikia.
Nafahamu operation hii inahitaji fedha. Hivyo basi nimeandaa kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kuanzia kazi. Akainuka na kufungua kabati akatoa sanduku jeusi. Humu kuna milioni 233. Hizi ni kwa ajili tu ya kugharamia operation hii. Hivyo basi sehemu yoyote inayohitaji kutumia fedha, msisite kutumia fedha, na kama ikimalizika basi mniambie, nitatoa nyingine. Matayo, na ukabidhi kila kitu na naamini kwamba mambo yote yatakwenda vyema, na mwisho wa operation hii nataka kuleta na Olivia wapatikane. Naomba nisikucheleweshe, nenda sasa hivi mkaanze maandalizi kwa ajili ya operation hii. Jioni tutakutana hapa, nataka uje na taarifa ya vifaa vyote utakavyoweza kuvihitaji ili nifanyie maandalizi. Akasema Dr. Evans na kuagana na Matayo wakaondoka ndani ya kile chumba cha mazungumzo ya faragha. Moja kwa moja Matayo akaelekea katika gari lilokuwa limemleta na kuondoka. Nadhani itakuwa ni moja kati ya operesheni zangu kubwa kabisa kuwahi kufanya tangu nimeanza kazi ya ujasusi, akawaza Matayo. Katika operesheni hii namhitaji vile vile Tino. Akaendelea kuwaza Matayo na kumwelekeza dereva wa lile gari sehemu ya kwenda, alafu akatoa simu na kumpigia Tino. Matayo, kuna habari gani? Akauliza Tino. Tino, nakuja hapo nyumbani kwako kukuchukua. Kuna nini Matayo? Akauliza Tino kwa wasiwasi. Usiogope Tino, muda si mrefu nitafika hapo kwako na ni kwa ajili ya ile kazi ambayo imekuwa ni kubwa zaidi kidogo. Akasema Matayo na kukata simu. Kwa maelekezo ya Matayo, dereva lile gari lilifika hadi nyumbani kwa Tino. Matayo akashuka na kuingia ndani. Karibu sana Matayo, kuna tatizo gani? Akauliza Tino akiwa amesimama akionekana kuwa na wasiwasi. Usihofu Tino, hakuna tatizo lolote, lakini kuna operation nyingine ambayo imejitokeza ambayo inakuhitaji uwepo. Unahitaji mimi? Ndio Tino, nakuhitaji sana katika operation hiyo. Inahusiana na nini operation? Sitaki kuzungumzia hapa, lakini kwa ufupi ni kuhusiana na kwenda kumchukua Edgar Kaka kutoka katika ubalozi wa Israel nchini Kenya, mjini Nairobi. Akasema Matayo na kumtizama Tino. Tino, hii ni operation nzito na hatari sana, hivyo nahitaji sana msaada wako. We need to do this for our country. But Tino, please don't say no. I need you in this, brother. Akamwambia tafadhali useme hapana na kuhitaji katika ile kaka. Tino akafikiria kidogo na kusema fine. Akaenda chumbani kwake na kuvaa shati na kutoka, wakaingia katika gari wakaondoka. Matayo na Tino alipelekwa moja kwa moja katika nyumba ya mapumziko ya rais iliyoko nje kidogo ya jiji. Tena kina Gosugosu alikuwa amekwisha fika. Kulikuwa kuna wahudumu wawili wa kike na mmoja alikuwa wa kiume, na tayari daktari alikwisha wasili, alikuwa anahudumia Ruby na mke wa balozi. Karibuni, akasema Gosugosu akaelekea ndani. Kila kitu kiko vizuri mara hapa eh? Akauliza Matayo. Ah, nimekagua kila kitu kiko safi. Kuna watumishi watatu hapa ndani kwa ajili ya kuweza kutuhudumia na vyumba vipo vya kutosha. Kuna ofisi mbili ambazo tunaweza kuzitumia zenye vifaa vya kutosha ambazo huvitumia rais. Vile vile kuna chumba cha tiba hapa ndani chenye vifaa vingi ambacho unaweza ukakita kwamba ni hospitali ndogo hapa. Ni kwa ajili ya rais endapo kama atapatwa na ugonjwa wakati akiwa yuko hapa. Humo ndimo anamohudumiwa kina Ruby hivi sasa. Kwa ujumla naweza kusema kwamba nyumba hii hapa imekamilika, ina kila kitu ambacho kitatuwezesha kuweza kufanya kazi yetu bila wasiwasi wowote ule. Akasema Gosugosu na kumzungusha Matayo kwa haraka haraka katika nyumba ile, alafu akarejea sebuleni. Matayo akamtaka Gosugosu awaite watumishi wa ile nyumba, wakafika mara moja. Ndugu zangu, samahani kwa kuwatoa katika kazi zenu, lakini nimewaiteni hapa kwa ajili ya kuweza kufahamiana. Inawezekana mkawa mnajiuliza maswali mengi kuhusiana na sisi ni akina nani. Mimi naitwa Matayo Murumbi, huyu mwenzangu hapa anaitwa Papi Gosugosu na huyu hapa anaitwa Tino. Tuko hapa kwa ajili ya kazi maalum iliyotumwa na rais na tutakuwepo hapa kwa muda wa siku kadhaa. Kisha tutaondoka. Naomba kujulisha kwamba kuna zoezi ambalo litakuwa linaendeshwa hapa kwa siku hizo chache tutakazokuwa tumekaa hapa, hivyo msiwe na wasiwasi pale mtakapoona watu wakiingia na kutoka humu ndani ambao hamjawahi kabisa kuwaona na hamwajui. Msiwe na wasiwasi mkisikia mtu akipiga kelele za maumivu na mkiona mtu akiwa anapigwa au hata mkisikia mlio wa risasi. Mko salama na msihofu kitu. Endeleeni tu na shughuli zenu tu kama kawaida. Kama kutakuwa na lolote lile la kuwajulisha basi tutawajulisheni, lakini ninaombeni tu jambo moja: usiri. Chochote kile mtakachokiona ndani ya nyumba hii hakipaswi kutoka nje. Na mimi tayari mnalifahamu hilo. Akasema Matayo na kuwataka wale watumishi wakaendelea na majukumu yao, kisha akawachukua kina Gosugosu wakaenda katika moja ya ofisi ya rais. Ni muhimu kuwaweka sawa watumishi hawa ili wafahamu kile kinachoendelea na wasishtuke siku moja wakiona mtu anakatwa kichwa humu ndani. Tuachane na hayo, tuendelee na mambo yetu. Nimetoka kuonana na rais, tumezungumza japo si kwa urefu sana, kwa ratiba yake kwa siku ya leo imembana mno. Kitu kikubwa ambacho rais alikuwa anataka kusikia kutoka kwangu ilikuwa namna tulivyojipanga kuhakikisha kwamba Tunaokoa mwanae na Olivia kutoka katika mikono ya magaidi ambao wanaowashikilia hivi sasa. Nilimweka wazi rais kwamba njia pekee ya kuweza kuwapata watu hao ni kwanza tumpate Edgar Kaka ambaye ana mahusiano na watu hao, na kumpata Edgar Kaka lazima tuvamie ubalozi wa Israel nchini Kenya ambako ndiko amefichwa. Ndugu zangu, kuvamia ubalozi wa nchi nyingine tena ndani ya nchi nyingine ni jambo ambalo lina athari kubwa sana kidiplomasia, lakini hatuna namna nyingine ya kuweza kufanya kumpata Edgar Kaka zaidi ya kuvamia ubalozi huo. Baada ya majadiliano, rais akakubali kwamba tufanye operation hiyo, lakini akatoa angalizo kwamba tujitahidi kuifanya kwa umakini mkubwa sana, na yeye yuko tayari kutoa kila aina ya ushirikiano kuhakikisha operation hii inafanikiwa. Ameahidi kutupatia makomando wa kikosi maalum cha jeshi ambao hutumiwa katika operation maalum, hivyo tutakuwa na nguvu ya kutosha. Tutakuwa jumla ya watu 14. Kwani Ruby naye ameomba ajumuishwe katika operation, lakini atakuwa na kazi yake maalum. Kama mnavyojua yeye ni mtaalamu wa kompyuta, kwa hiyo atakaa katika idara ya mawasiliano. Tutatumia helikopta za kikosi cha jeshi kinachohusika na operation maalum ambazo ni za kisasa, hazina mlio wala haziwezi kuonekanika katika rada. Akanyamaza kidogo. Kitu cha kwanza ambacho tunataka kufanya ni kuweza kulifahamu vyema jengo la ubalozi namna jinsi lilivyo, ili tuweze kupanga namna ya kuweza kuingia na kumchukua Edgar. Tunatakiwa kuipata ramani ya jengo zima, kufahamu mfumo mzima wa ulinzi ulivyo ndani na nje ya jengo, na jambo la tatu kubwa ni kufahamu mahala alipofichwa Edgar Kaka. Hii ndio kazi kubwa sana na ya kwanza kabisa tunatakiwa kuweza kuifanya, ambayo itatupa urahisi wa kuweza kuingia ndani ya jengo hilo. Akasema Matayo. Uko sahihi Matayo, operation nzima itategemea sana kama tutafaulu kulifahamu jengo hilo namna lilivyokaa na mpangilio wote wa ulinzi, akasema Tino. Kufuatia nchi ya Kenya kuandamwa na mfululizo wa matukio ya kigaidi mara kwa mara, ulinzi katika ubalozi mbalimbali hasa za nchi ambazo zimekuwa zikipambana na vikundi vya kigaidi kwa muda mrefu kama Marekani na Israeli umeimarishwa sana. Naamini kwamba jengo hilo litakuwa na teknolojia ya hali ya juu sana ya ulinzi, hivyo ili tufahamu mfumo mzima wa ulinzi hatuwezi kuwakwepa Mossad. Lazima tupate mtu ndani ya Mossad ambaye anaweza kutusaidia kupata taarifa zote za mfumo mzima wa ulinzi ulivyo katika ubalozi huo, akasema Tino. Tino, jambo unalosema ni sahihi na ninakubaliana nalo, lakini upo ugumu wa kuweza kumpata mtu ndani ya Mossad ambaye anaweza akatusaidia kupata taarifa nyeti kama hiyo. Ukumbuke Edgar amehifadhiwa pale, hivyo ni sehemu ambayo wanaitazama kwa macho matano, akasema Matayo. Kwa nini tusimpandikize mtu ndani ya Mossad ambaye anatumika kama kirusi cha kuchota taarifa? Akauliza Gosogoso. Hilo nalo ni wazo zuri. Kama hatuwezi kumpata mtu ndani ya Mossad, basi tupandikize wa kwetu, akasema Tino. It is not that simple guys. Akimaanisha sio rahisi namna hiyo washikaji. Na inahitaji muda wa kutosha hadi mtu huyo kufanikiwa kuweza kumpandikiza mtu huyo ndani ya Mossad, na sisi hatuna huo muda, akasema Matayo. Matayo, nadhani nimepata jibu. Devota, akasema Gosogoso. What? Akauliza Matayo kwa ukali kidogo. Matayo, najua ili hapa halipenyi vyema katika masikio yako, lakini tunaye mtu ambaye tunaweza kumtumia katika operation hii na akatusaidia sana, ambaye ni Devota, akasema Gosogoso. Matayo akatoa kicheko kidogo. Gosogoso, umetoa wapi wazo kama hilo? Yaani tumeshiriki tena Devota katika mipango yetu? That woman is a devil. She shot Ruby 3 times. She nearly killed her. Nitawezaje kumsamehe mtu kama huyo? Kidogo muue Ruby. Nitaweza kumjumlisha mtu kama huyu katika timu yangu? Na namna ambayo naweza kufanya naye kazi tena. Na nimeweka kiapo popote nitakapomuona Devota, I will kill her. Nitamuua, akasema Matayo. Matayo, wewe ni kaka yangu na ni kiongozi wangu na ninakuheshimu sana. Sijawahi kupinga katika jambo lolote lile. Kila ulilonielekeza nimelifanya. Nafahamu unao ujuzi mkubwa sana katika mambo haya zaidi yangu mimi. Mimi ni mwanajeshi tu na kazi yangu ni kupigana vita, lakini kwa mara ya kwanza naomba nikubaliane na mimi basi. Hiki ambacho nilichokisema ambacho naamini kwamba kinaweza kuleta mchango mkubwa sana katika operation hii. Nafahamu alichokifanya Devota kinaumiza sana na hata mimi pia nina hasira naye sana, lakini tunaweza kuweka pembeni tofauti zetu kwa muda na tukaungana kufanya kazi pamoja kwa manufaa ya nchi, na baada ya kumaliza kazi ndipo tutakapoendelea na mambo mengine yetu binafsi. Samahani Matayo kama nitakuwa nimekukwaza kwa mawazo haya, akasema Gosogoso. Nadhani Papia amesema kitu cha msingi sana. Kama mwanamke huyo anayemzungumzia anaweza akawa na msaada katika operation hii, basi na shauri ajumuishwe kama itaonekana inafaa. Hiyo operation ni kubwa sana na Kila ambaye anaweza kuwa na msaada hata wa kupeleka karatasi tu muhimu sehemu fulani basi atumike. Matayo, naungana na Papi kuomba kama utaona inafaa mwanamke huyo ajumuishwe katika operesheni, akasema Tino. Kwa nini alikuwa anataka kumuua Ruby? Alimkosea nini? Hili jambo limeniumiza sana na kumfanya Devota awe ni adui yangu mkubwa. Ruby hakustahili kufanyiwa ukatili mkubwa kama ule, akasema Matayo. Matayo, nafahamu yoyote na unayo haki kabisa ya kuwa na hasira na Devota, hata mimi pia nina hasira naye sana tena. Lakini kwa sasa hivi lazima tukubali kwamba tunamhitaji sana. Akasema Gosugosu, na Matayo akamtizama kwa macho makali sana. Gosugosu, kwa nini unadhani tunamhitaji Devota katika operesheni hii? Akauliza Matayo. Devota ni wakala wa Mossad, hivyo itakuwa rahisi kwake kuweza kuchota taarifa za mfumo wa ulinzi ulivyo katika ubalozi wa Israeli pamoja na mahala alipo Edgar Kaka ndani ya ubalozi huo. Hivi ndivyo tutakavyoweza kumtumia. Tutamtuma Devota kwenda Nairobi. Akiwa kule Devota ataomba kuonana na mkuu wa Mossad pale Kenya, na hapo ndipo atakapotumia ujuzi wake na uzoefu wake kuweza kuchota taarifa zile tunazohitaji sisi. Simfahamu vyema Devota, lakini kwa namna jinsi ambavyo nilivyofanya nayo operation ile ya kuja kukukomboa kule, ni mwanamke mwenye uwezo mkubwa sana, akasema Gosugosu. Ilimchukua Matayo kwa zaidi ya dakika 2 hivi kutafakari, alafu akasema sawa, nimekuelewa Gosugosu. Japo moyo wangu haufurahi jambo hili, lakini inabidi tulifanye tu kwa manufaa ya taifa. Kama tukitaka kumpata Devota, lazima tumtumie balozi Dr. Jonathan. Yeye amekuwa akiwasiliana naye kwa kutumia mfumo wao tu wa mawasiliano. Baadaye saa 4 kwenda kukutana na balozi Samawati Beach Hotel. Pale pametulia sana na nafahamika ni hoteli ya mmoja kati ya marafiki zangu. Nitamwelekeza balozi amjulishe Devota naye afike hapo hotelini. Kabla hajafika hapo, na akishafika tutamalizana naye. Tino, wewe utakwenda kushughulikia tiketi 3 za ndege za saa 7 mchana inayoelekea Nairobi. Mtasafiri nyote watatu, wewe, Gosugosu na Devota, akasema Matayo. Hakuna tatizo katika hilo, akajibu Tino. Matayo akachukua simu na kupiga Samawati Beach Hotel, akaweka oda ya chumba, akapewa chumba nambari 98, alafu akampigia balozi Dr. Jonathan. Halo Matayo, akasema Dr. Jonathan baada ya kupokea simu. Dr. Jonathan, nimekupigia kukukumbusha kwamba saa 4 za asubuhi nataka kukutana na wewe Samawati Beach Hotel. Nakumbuka Matayo kwamba nina miadi ya kuonana na wewe mida hiyo. Vizuri sana kama nakumbuka. Jambo jingine, namhitaji Devota, akasema Matayo. Devota? Dr. Jonathan akauliza kwa mshangao sana. Ndio, namhitaji Devota. Nataka utumie njia zako mnazotumia kuwasiliana na umtake afike Samawati Beach Hotel chumba namba 98 saa 3:30. Mwambie una mazungumzo naye. Sawa Matayo, nitafanya hivyo. Vipi mke wangu anaendeleaje? Usihofu, anaendelea vyema kabisa, hana tatizo lolote ile na anapatiwa huduma nzuri sana, akajibu Matayo na kukata simu. Tino, wewe utakwenda kushughulikia hizo tiketi, mimi na Gosugosu tunakwenda Samawati Beach Hotel kuonana na balozi na Devota. Utatumia gari langu, sitatumia gari la hawa wasaidizi wa rais hawa, akasema Matayo na kwenda katika chumba walimo Ruby na mke wa balozi. Kilikuwa ni chumba kikubwa ambacho kilionekana kama hospitali ndogo, kwani kilikuwa kimesheheni vifaa vya kila aina ya matibabu. Ruby, akasema Matayo akiwa anatabasamu baada ya kumkuta Ruby akiwa amekaa kitandani. Matayo akasalimiana na daktari yule ambaye alikuwa akiwahudumia kina Ruby. Mke wa Dr. Nelson alipomwona Matayo alipatwa na mshtuko mkubwa, akashindwa kujizuia, akaanza kulia. Matayo hakumjali, akamfuata Ruby. Unaendeleaje Ruby? Akauliza. Naendelea vizuri Matayo, kama unavyoniona. Sawa Ruby, endelea kupumzika, ninatoka kidogo, nitakaporejea nitakuwa na mazungumzo marefu na wewe, akasema Matayo. Matayo, unakwenda wapi? Hapa ni wapi tulipoletwa hapa? Hapa ni sehemu salama kwa wakati huu Ruby. Usiwe na hofu yoyote ile hata nisipokuwepo mimi, akasema Matayo. Matayo, tayari umempata yule shetani? Akauliza Ruby. Usihofu Ruby, mambo yanakwenda vyema kabisa, nitakaporejea nitakuwa na mengi sana ya kukueleza, akasema Matayo. Akambusu Ruby katika paji la uso, akamwaga na kutoka mle chumbani, akamwacha mke wa balozi akitetemeka. Matayo akazungumza na walinzi, akawataka wahakikishe kwamba hakuna mtu yoyote kati ya Ruby au mke wa balozi atatoka ndani ya nyumba ile. Wakaingia garini na kuondoka. Hili wazo la kumshirikisha Devota katika operesheni hii litamuumiza sana Ruby. Hata hivyo, kama Devota ataonekana kuwa msaada kwetu, hakuna ubaya, tunaweza kumtumia, alafu mimi na yeye tutamalizana baada ya operesheni hii kumalizika, akawaza Bwana Matayo.
Boti tatu ndogo za mwendokasi zilikaribia jiji la Mombasa. Ilikaribia saa 3 za asubuhi. Boti hizi zilikuwa zinatokea Pemba nchini Tanzania ambako walikuwa wamekwenda kwa ajili ya kazi maalum. Ikilikuwa ni kikosi kilichokuwa kimetumwa kwenda Tanzania kuwachukua Olivia Temba na Koreta. Mawasiliano yalikuwa ni makubwa kati ya wale jamaa ambao walikuwa hapo katika zile boti na wenzao ambao walikuwa wanawasubiria sehemu fulani kabla ya kufika jiji la Mombasa. Sehemu fulani nje ya bahari walikuwemo watu kadhaa wakiwa wanawasubiri wenzao ambao walikuwa wakija na zile boti kwa kufuata maelekezo waliokuwa wanapewa na wenzao wale watu waliokuwa wanaziongoza boti zao kuelekea ufukweni. Halafu boti zikasimama, wakashuka na watu wakashuka, wanawake wawili ambao walikuwa wamefunika mifuko kichwani. Wakawatoa nje, wakawakabidhi wanawake wale kwa wale jamaa ambao walikuwa wako nje wakiwasubiri, na bila kupoteza muda wanawake wale wakaingizwa katika helikopta ambayo ilikuwa iko mita chache kutoka ufukweni. Watu wawili kutoka katika zile boti nao wakaingia katika helikopta ile, ikapaa na kuondoka kuelekea Nairobi. Tanzania. Gosugosu ambaye alikuwa amejibanza sehemu fulani katika hoteli ya Samawati alielekeza macho yake katika maegesho. Alimuona mwanamke mmoja mwenye umbo lenye kumtoa udenda rijali yoyote akishuka kutoka ndani ya gari na kuanza kuelekea katika jengo la hoteli. Haraka haraka akachukua simu na kumpigia Matayo. Gosugosu, kuna chote huko? Akauliza Matayo. Devota amefika tayari na anapanda huko juu. Good, akajibu Matayo. Devota aliingia katika lift akaelekea ghorofa ya 4 kilipo chumba namba 98. Gosugosu naye akatoka katika mahali alipokuwa amejificha akaenda kupanda lift nyingine na akaelekea ghorofa ya 4 alipo Matayo. Milango ya lift ikafunguka ghorofa ya 4 na Devota akashuka, kisha akaanza kutembea huku akiwa anaangalia namba za vyumba akitafuta chumba nambari 98. Siku ile alikuwa amevaa sketi ya jinsi rangi nyeupe iliyomkaa vyema na fulana nyeupe ya rangi nyeupe iliyokuwa imempana mwili wake na kukifanya kifua chake kizuri kionekanike vyema. Alikuwa amependeza mno. Alifika hadi chumba namba 98 akabonyeza kengele. Matayo ambaye alikuwa yuko ndani ya chumba akachungulia katika kijitundu kidogo kilichopo mlangoni akamwona Devota. Mwili wote ukafura kwa hasira. Kwa kasi ya umeme akafungua mlango na kumvuta ndani Devota ambaye hakuwa amejiandaa kwa lolote, akiamini kwamba anayekwenda kukutana naye ni Dr. Jonathan. Matayo akaupiga mlango teke ukajifunga, alafu akamkaba shingo Devota na kumkandamiza ukutani. Kilichoendelea msikilizaji, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10 msimu wa pili. Mambo yanazidi kupamba moto. Ndiyo, amemkwida lakini bado anahitaji msaada wake. Vipi kama ikataa kumsaidia kwa mapokezi haya? Basi itajua mengi katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10 msimu wa pili. Mimi director ni Patrick Sike, ndo mtunzi, Simulizi Mix ndo andaaji. YouTube channel ya Simulizi Mix ndio kana kujia simulizi ki VIP zaidi ndani ya S Mix hapo naipata bila kusubiri. Kama unatumia iPhone ni 0677062012, unajipatia simulizi kwa uzuri kabisa. Tukutane msikilizaji katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 10 msimu wa pili, kujua nini kilijiri ndani ya simulizi Mpango wa Siri.